Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Nikujue peke yako, iongeze hekima yako ndani yangu, niujue wito wako, tumikie kusudi lako, nimalize kazi yako, ombi langu nakutegemea, uwe jicho langu kwenye giza, nakutegemea, uwe nguvu zangu sipoweza, nakutegemea, uwe ngao yangu kwenye vita, nakutegemea, uwe maji yangu kwenye mwamba Yesu.
Wote hawa ni wagonjwa wamelazwa hapa. Wapo hapa watu hata kunyenyuka hawawezi, wanalala hapa, hata kunyenyuka kuingia huko kwenye hilo jengo la kanisa hawawezi. Kuna kanisa la aina hii huko mnakosali wanalaza wagonjwa, watu wanakufa hapa, nyinyi hamna taarifa, hamjui. Yupo mama tunavyoongea hivi amezaa watoto mapacha vizuri pale hospitali, kituo cha afya. Ameletwa huku hali ikabadilika, baadaye arudishwe hospitali, kaletwa kulazwa hapa, akafa mama yule. Ameacha vitoto vidogo kabisa. Mjionee, ndio maana nimewatoa wote hapa nje. Mje mjionee hawa wanahitaji maombi au wanatakiwa wapelekwe hospitali, na ni maombi gani? Alafu nawaombeni wananchi mzunguke baada ya hapa, mzunguke nyuma huko, muone wodi za wagonjwa zilizopo hapa kanisani. Wazee wangu hawa inawezekana ni waganga, hatukatai, na wanacho cheti cha kutibu kwa uganga wa tiba asili, lakini hawafanyi kazi hiyo, wanafanya maombi, mtu anapona. Hakuna maombi ya namna hiyo. Lakini hawa wote ili atibiwe hapa, akiingia hapa anatoa shilingi 30,000, na wagonjwa wote hapa tutawapeleka kituo cha afya. Hata lala mgonjwa hapa leo. Na hawa watu hawa tutawakamata leo, na kanisa hilo lisije likatumika tena. Hawana kibali cha kuendesha kanisa. Wote sisi ni wa Mwenyezi Mungu, si kwamba hawa ndio wana Mungu tu. Hakuna ambaye hapendwi na Mwenyezi Mungu, lakini utaratibu ni mtu anaumwa apelekwe hospitali. Ni kweli yapo yanashindikana, anatibiwa kiasili, tunayaona, lakini hapa yanaendeshwa maombi na wodi za wagonjwa zipo nyuma huko zaidi ya 100, na watu wanakufa hapa kila siku. Sasa inawezekana mnaangalia vyombo vya habari huko Kenya, pale kulikuwa na kanisa la namna hii, watu wanaona watu wanaombewa, wanasali, wamefukuliwa maiti zaidi ya 100 pale. Sasa nimeelekeza polisi wafanye utafiti wa kutosha, yapo makaburi hapa au hayapo. Inawezekana kuna ndugu zenu wanazikwa hapa, nyinyi hamna habari. Sasa watu hawa tutaenda kuwahoji kwamba kibali hicho walichokuwa nacho ndicho kinachofanya kazi hapa. Kama watahitaji kufanya shughuli za kiibada au shughuli za kidini, watafuata taratibu na kibali hicho nakitoa mimi mkuu wa wilaya. Sio watu wanalala hapa wanafanyiwa maombi, na watu hapa mnaona kabisa hali ni mbaya. Mungu haponyi kwa utaratibu huo. Na OCD yupo kijana mmoja hivi, nasahau ni either ni daktari au ni nesi kwenye zahanati ipo hapa, nitakupa jina. Anakuja hapa anamchoma mtu sindano hapa kati ya wagonjwa walio hapa. Anawaambia hawa wazee either ana malaria au ana typhoid au ana ukimwi. Akishafanya hivyo anampa wodi ya kulala huko, aendelee na maombi. Yupo kwenye zahanati hapa, nitakupa jina. Zingine atatoa akipona. Mnayajua hayo? Mnashangaa hata nyie kama tulivyoshangaa sisi. Mimi nitaombeni mkitoka mzunguke nyuma hapo muone wodi ya wagonjwa iliyopo katika kanisa hili. Tumekuja hapa wakaanza kutuombea kwamba tuna mapepo. Tunakuja kuwasaidia hawa, tunaonekana sisi wehu tuna mapepo. Tumesaliwa sala za kutosha hapa. Hatukuja na lengo baya. Nimetaka tuitishe mkutano huu wa hadhara hapa nyumbani muone mambo yanayofanyika. Polisi wataendelea na uchunguzi kama kuna makaburi hapa yanazikwa watu. Na baada ya hapo wazee hawa mimi sina tatizo nao kabisa. Watahojiwa vizuri, shughuli yao kama ni halali wataendelea nayo, lakini sio ya kulaza wagonjwa hapa. Wagonjwa wote hawa, ndio maana nimesema gari lije kubwa, tutawabeba wote hospitali pale. Hakuna mgonjwa tutakayemwacha hapa. Kwa kama una ndugu yako anatibiwa hapa, utaenda kumuona hospitali pale kituo cha afya Misasi.
Tunaomba tu magonjwa yake, nakomba Mungu, huyu mgonjwa amekuja hapa, mimi ni tiba ya imani ya maombezi, ni hivyo tu. Na yeye namwambia wewe uwe na imani, usije kama huna imani huponi. Hata mimi hapa mtu akija nimemwambia umepitia hospitali, amesema hapana, nenda ukapime kwanza, kuna magonjwa mengine siwezi kuyatibu ama kuyaombea. Kama mtu amepungukiwa damu ama maji, mimi sina uwezo huo, namruhusu anaenda hospitali. Maombi yametokea katika kuumwa, na mimi naenda kutibiwa katika tiba ya namna hii. Baada ya kupona Nikamwambia na wewe una karama ya kuponya watu katika maombezi ya Kikristo,
Unatumia ya Kikristo, sio ya kimila wala sio ya Kiislamu.
sio ya kimila wala sio ya Kiislamu.
5,000.
Wanapata ama akipona anatoa zawadi yake, sio shilingi 5.
Sasa unaona ni sawa hii jambo linalofanyika hapa kwako?
Mimi sijui sasa.
Mgonjwa baadaye umshauri mgonjwa aende hospitali, anakaa hapa anaombewa maombi. Kuna maombi yanaponya malaria.
Malaria, mimi akija wa malaria namtuma hospitali, nenda hospitali.
Kuna mama amekufa ameacha watoto mapacha, alikuwa anaombewa hapa. Unamfahamu?
Hamna, amekufia hapa.
Majina yangu naitwa Petro Shidoto Lulalika. Nimekuja hapa nilikuwa na ugonjwa wa moyo, ili niweze kufanyiwa maombi hapa na nikapona. Sasa hivi naendelea vizuri. Ndio, nienda hospitali. Vya moyo ulikuwa na mapigo yalikuwa yanaenda kwa kasi tofauti na mapigo yalivyokuwa yanaenda zamani. Moyo ulikuwa uko sawa. Nimekuja hapa, nimeombewa, nimepona. Sasa hivi ndo nasubiria kuagwa. Hapa nimekaa sasa hivi na miezi miwili niko hapa. Hizi nyumba zilizopo hapa sasa hivi napewa kwa utaratibu. Kama mimi nikija hapa, kama kuna watu wameshapona wametoka, ikabaki nyumba, akija mwingine anapewa ile nyumba anakaa, na maana unakuja na vitu vyako kama godoro, chakula, unakaa hapa. Ndio hivyo, unakuwa unafanya maombi hapo, unaenda unaingia.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.